Karibu sana mtazamaji wa JC Media Africa, mimi naitwa Juhudi Chama. Habari zilizotufikia ni nzito sana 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 kiasi kwamba nashindwa nianzie wapi, lakini nikwambie kabla ya yote, hakikisha kwamba umesubscribe chaneli hii ili kuyapata mengi mazito zaidi na zaidi. Bwana, kama we ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hasa upande wa YouTube, nadhani umekutana na hii habari ya Dudu Baya akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz na mazito makubwa ameibua sana sana, hasa akizungumzia hii issue ya Diamond Platnumz kukutana na PIDIDY. Dudu Baya ameanza mbali sana akisema kwamba Diamond Platnumz ameanza kuhangaikia habari za mafanikio yake muda mrefu sana. Ameunganisha na habari ya Kigoma ambayo watu wengi sana tunajua kwamba alirekodi treni lote na alisafirisha wasanii wengi sana. Dudu Baya anasema kwenye hilo treni kulikuwa mpaka na vyumba vya kulala na disco. Anasema yaliyokuwa yanafanyika huko ndani mpaka baadhi ya watu walikimbia, mpaka meneja. Lakini ameulizwa kwamba vipi kuhusiana na issue ya Alikiba ambayo anamzungumzia Diamond kwamba walioenda huko waulizeni yaliyowakuta. Dudu Baya anasema hii nayo ni kweli. Haya ni mazito.